Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Sing Jehovah, Jehovah is your name. Oh Jehovah, Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Sing holy, holy is your name. You are so holy, holy is your name. You are the mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. First Samuel chapter 17.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17.
We are going to read the entire chapter
Na tutasoma kitabu hilo lote kwa jumla katika mahubiri yetu,
in our preaching, but we are reading now verses number 10.
na tutasoma mstari wa 10.
Then the Philistine said, "This day I defy the ranks of Israel. Give me a man and let us fight each other. Give me a man and let us fight each other." Verses number 11. On hearing the Philistines' words, Saul and all Israelites were dismayed and terrified. May God bless his word in Jesus' name.
Acha Mungu akalibariki neno lake katika jina la Yesu.
Father, this afternoon,
Baba, mchana wa leo,
this arena belongs to you.
ya kuwa nyumba hii ni yako,
These are your sons and daughters.
hawa ni wana na watu wako.
You have good plans for their lives.
Uko na mpango mema juu ya maisha yao.
You sent me here for a soul or two.
Uliweza kunituma hapa kwa sababu ya mtu mmoja ama watu wawili.
I pray that we connect as we speak your word.
Acha tukaweze Jehova kushikana hata tunaponena,
That your word will bring a transformation in somebody's life.
na hata neno acha likaweze kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu.
That you redirect somebody's destiny.
Ukabadilishe Jehova maisha ya mtu.
Align us to the purposes that you created us for.
Acha ukaweze kutuongoza kulingana na kusudi ambalo ulituumba.
For your word is not just bread and butter, but it's destiny to us.
Kwa sababu neno lako sio mkate na siagi, bali ni neno ambalo lilituumba.
As we speak your word, may your grace and anointing be upon us.
Tunaponena neno lako kupitia neema na ile mafuta uliyotupaka, acha neema yako ikakae nasi.
Give my interpreter the energy to continue.
Acha ukatupe neema na nguvu ya kuendelea,
And Lord, glory and honor shall be yours.
na utukufu wote utakuwa wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Tell your neighbor you are in the right place.
Ambia jirani yako uko katika mahali palipo pema
And God will never disappoint you.
na Mungu hatakuacha tena.
Hallelujah.
Amen.
I don't know what's disappointed you in life,
Sijui nani ameweza kufanya ukakate tamaa, lakini niko na habari njema.
but I have good news. God, tell your neighbor, God will never disappoint you.
Mungu hataweza kukuacha.
This is a good afternoon that God has made that we may dine on his table.
Hii ni jioni njema ambayo Mungu ameandaa tukaweze kukula mezani pake.
And I can tell you,
Na ningependa kuelezea
your destiny is resting in the hands of God.
ya kuwa maisha yako iko katika mkononi mwa Mungu.
We are reading a scripture,
Na tunasoma Biblia
the book of 1 Samuel chapter number 17.
na tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17,
Accounts a battle that was supposed to be but was not taking place.
na inazungumzia vita ambayo ilifaa ikuwe lakini kukuwa inaendelea.
Men were armed to go to battle.
Ya kuwa watu walikuwa wamejihami waende vita,
They are trained to be in the battle.
waliweza kuweza kujitayarisha ili wakaweze kuwa kwenye vita, lakini hakukuwepo.
But there was no battle going on.
Might preach, we might prophesy, we might do everything.
Tutafunza, tutatoa unabii, tutafundisha, tutatoa yote,
But by the end of the day, God will be glorified.
lakini mwishowe Mungu atatukuka.
For those who are taking notes, my sermon is entitled,
Kwa wale ambao wanaandika kwenye kitabu ya kuwa injili yetu ya leo mada yake ni
The Making of a Champion.
ya kuwa ni kutengenezwa kwa shujaa.
The Making of a Champion.
Kutengenezwa kwa shujaa.
And I want to bring to your attention,
Na ningependa kuelezea ya kuwa shujaa wanatengenezwa.
champions are made. I love the silence. Champions are made.
Mashujaa wanatengenezwa
For no one was born
kwa sababu hakuna yule aliyezaliwa
or is born a champion.
ambaye amezaliwa akiwa shujaa.
Champions are made.
Ya kuwa shujaa wanatengenezwa.
I don't know who you are today,
Sijui wewe ni nani leo,
but I know your life can change.
lakini najua maisha yako yanaweza badilika na unaweza kuwa yule mtu maarufu, haijalishi hali ulio,
And you can become a celebrity in every sphere you are in, because the making is taking place.
kwa sababu kutengenezwa inaendelea kufanya nafasi.
And I want to bring it to your attention
Na ningependa kuwaletea mbele yenu ya kuwa kwa wote,
that everyone that has ever made it above others
yule ambaye amekuwa zaidi ya watu wengine
decided to do something slightly different from others.
aliweza kufanya jambo tofauti ambayo sio kama watu wengine.
When you do things according to everybody,
Unapofanya vitu kama vile wengine,
you become part and parcel of the praise and worship team.
unakuwa kama watu wa kuabudu na sifa.
And I don't mean the praise and worship team that was standing here.
Simaanishi wale waabudu waliokuwa na abudu mahali hapa.
I mean the people that are following the crowd.
Ninamaanisha wale watu ambao wanahusikana na
When you want to do things the way people do them,
unapotaka kufanya vitu vile watu wengine wanafanya,
you will never see anything different.
hautaona tofauti.
A friend of mine told me one thing, that if you want to know a fool,
Rafiki yangu mmoja akanieleza jambo moja: ukitaka kumjua yule mpumbavu
is the person who does the same thing the same way, expecting different results.
ni mtu ambaye anafanya jambo kama kawaida na anatarajia akaone matokeo tofauti,
Or he does things the way people do and expect to excel beyond them.
na anafanya vitu vile watu wengine wanafanya na anatarajia akaweze kuwa zaidi yao.
Every person who has ever made it in life
Na mtu yeyote ambaye ameweza kukua
decided to do something slightly different from others.
aliweza kufanya jambo tofauti kulingana na watu wengine,
Even in Olympics,
hata katika riadha.
hallelujah, before Bolt became a champion,
Haleluya! Kabla Bolt akaweze kuwa yule shujaa,
he trained for many years before appearing for 9 seconds.
aliweza kujitayarisha na kukimbia kwa miaka mingi kabla ya kutayarisha kwa sekunde 9.
Success is not an event.
Shakuwa kuweza kufaulu sio jambo la sasa.
Success is a journey.
Kuweza kufaulu ni safari,
And only those who prepare well
na ni wale ambao wanajitayarisha vizuri ndio wanaweza kufaulu katika safari ya Amen.
excel in the journey of success. Praise the Lord. Both Cain and Abel gave.
Na Kaini na Abili walipeana, walitoa.
But Abel did it slightly different from Cain.
Na Abili aliweza kutoa tofauti zaidi ya Kaini.
Moses became a celebrity
Musa alikuwa maarufu
because he was able to face Pharaoh.
kwa sababu aliweza kumwangalia Farao na kumuona.
Joshua became a celebrity
Joshua alikuwa maarufu
because he challenged the other 10 spies.
kwa sababu aliweza
Gideon became a celebrity
Gideoni alikuwa maarufu
because he destroyed his father's altar.
kwa sababu aliharibu madhabahu ya baba yake
He led Israel to victory.
na akaongoza Israeli katika ushindi.
I said champions are never born.
Mashujaa hawazaliwi tu, mashujaa wanatengenezwa.
Champions are made. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you want to be different, you must start thinking differently.
Unataka kuwa tofauti, lazima uanze kujenga tofauti.
If you want to be different, you must start thinking differently.
Ukitaka kuwa tofauti, lazima uanze kuwaza tofauti.
If you want to be different, you must start doing differently.
Ukitaka kuwa tofauti, lazima uanze kufanya vitu tofauti.
Hallelujah.
Haleluya!
Was.
Huyu mtumishi wa Mungu aliweza kuolewa miaka mingi kabla hajaokoka.
The year I met this man, the year I met this man was the year of my salvation.
Miaka aliyokutana na mchungaji wetu ndio ilikuwa mwaka wa kuokoka kwake.
And for those few years from 98 up to now,
Na kuanzia mwaka wa 1998 ameweza kugundua kitu kutoka kwa Mungu, ya kuwa Mungu anainua watu kupitia moto.
I have learned something from God. That God elevates men through the furnace. This generation needs to hear that.
Ya kuwa kizazi hichi kinafaa kisikie hiki.
And I thank God over 90% are young people.
Na nashukuru Mungu ya kuwa 90% ni watu wadogo.
The space is overcrowded.
Ya kuwa mahala hapa kumejaa na kumejaa zaidi.
Young men want to excel.
Ya kuwa kijana mdogo unataka ukue.
But bless God, you are listening to me.
Na nashukuru Mungu unanisikiza.
If you want to go above others, do something slightly different from them.
Ukitaka kwenda juu zaidi ya wengine, fanya kitu tofauti zaidi ya wengine.
When they pray for 2 hours, pray for 3 hours.
Wanapoomba masaa 2, omba masaa 3.
When they read one verse every day, do 10 verses.
Wanaposoma kitabu kimoja, soma vitabu 10.
When they are not fasting, fast.
Wanapofunga, funga.
When they are in Instagram, be on your Bible.
Wanapokuwa kwenye Instagram, soma Biblia.
Be different.
Kuwa tofauti.
Tell your neighbor, I'm a different species.
Sema, ambia jirani yako, mimi ni tofauti.
I am a different species.
Mimi ni tofauti.
You might see me to be ordinary, but I'm not ordinary.
Unaweza niona kama kawaida, lakini mimi siko kawaida.
There is something called extraordinary.
Kuna kitu inaitwa kuwa tofauti zaidi.
Success is going extra.
Kufaulu ni kuenda zaidi.
Praise the Lord.
Amen.
If they know John 3:16,
Kama unajua kitabu cha Yohana mlango wa 3,
if they know John 3:16,
kama unajua kitabu cha Yohana mlango wa 3:16,
know John 3:16, 17 and 18.
mlango wa 17, 18,
Because champions are never born.
kwa sababu mashujaa hawazaliwi tu.
If it was an issue of being born a champion, David could not have been one.
Kama ilikuwa hivyo, kama ya kuzaliwa mashujaa, Daudi angekuwa shujaa.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know where you are born.
Sijui wapi ulizaliwa, sijui wapi,
I don't know what you've gone through. I don't know what is in your mind.
sijui nini iko kwenye mawazo yako,
I don't know what is belittling you.
sijui nini na kuweka chini.
Backgrounds have power. Backgrounds.
Ya kuwa mahali tunapotoka iko na nguvu, iko na nguvu ya kutushikilia nyuma,
They have power to hold us back. And people that know your background
na watu ambao wanajua unapotoka
are the magnets that pull you behind.
ni kama ambayo inaweza kuvuruta.
But I came here to speak to somebody and tell you there is a possibility that you can decide to change the history and be the new person that the world is waiting for.
Lakini leo nimekuja kunena na mtu na kueleza kuna uwezekano unaweza amua kubadilisha historia na ukakuwa mtu tofauti. Dunia inayongoja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Saul went to the battlefield.
Ya kuwa Sauli alienda kwenye vita,
He had got men that are trained.
alikuwa na watu waliokuwa wameweza kutayarisha.
And where we are reading, the Bible says, Saul stood
Na pale tunaposoma Biblia inasema ya kuwa Sauli alisimama
and he spoke to the ranks of Israel.
na akazungumzia watu wa Israeli na akawaelezea
And he told them, you need not to come in the number you are in.
ya kuwa usikakuje jinsi ulivyo,
You only need one man.
unahitaji tu mtu mmoja.
Say one man.
Sema mtu mmoja, sema mtu mmoja ili akaweze
Say one man to face the enemy. Then Saul is saying, if I kill him, you serve us the rest of your lives.
na Sauli anasema, na nikimuua na utaweza kutumikia maisha, na akiniua
If he kills me, then we are going to serve you.
na tutaweza kuwatumikia,
I take if he kills me.
na akiniua,
I take if he kills me.
na akiniua ninachukua, akiniua,
Ninachukua. Akiniua. Because that's the prophecy that I want.
kwa sababu hiyo ndio
When the enemy tells me a positive thing.
wakati ambapo adui ananiambia jambo ambalo ni la maana,
If he kills me, we are going to serve you the rest of our lives.
akiniua tutakutumikia maishani mwetu wote, tutakuwa wale, hatutakuwa watumwa wako.
We are going to be your slaves. And the Bible says, when the army of Israel heard Saul speak,
Na Biblia inasema wakati mashujaa wa Israeli waliposikia Sauli ananena kwa siku 40, siku 40
for 40 days, 40 days, ya dhihaka, ya Haka. Hiyo ni Kiswahili.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
40 days.
Siku 40
Saul was there.
Sauli alikuwa mahala pale, Goliathi alikuwa mahala pale
Goliath, I mean, was there. Defying the ranks of Israel.
na akiweza kuwatukana.
And Saul, a man who had taken an oath to defend Israel,
Na Sauli ambaye alichukua agano ya kuweza kulilinda nchi ya Israeli,
and the men that were trained
na wale watu mashujaa walioweza kutayarishwa walikuwa wanafanya hivi, walikuwa wanafanya hivi wakitetemeka.
were busy doing this. They were just doing this. When Saul speaks, they were doing this.
Wakati Sauli ananena, walikuwa wanatetemeka, walikuwa wanatetemeka.
They were just doing this. Maybe in this house, there is somebody that in your family, in your place of work, there is a devil, there is an enemy that is speaking.
Na labda katika mahala kuna mtu mahala hapa katika familia yako, katika mahali pako pa kazi, kuna shetani, kuna adui ambaye ananena na anaponena anakuvuta.
And when they speak, fear grips you. I came with the good news.
Nimekuletea habari njema, nimekuletea habari njema, nimekuletea habari njema.
I came with the good news. I came with the good news. There is a solution.
Kunayo suluhisho.
When a champion appears, when a champion appears,
Shujaa, wakati shujaa anapotokea, unaweza kuwa huyo shujaa.
you could be that champion. I come from a background where poverty was the order of the day.
Ninatoka mahali ambapo umaskini ilikuwa jambo la kawaida.
I don't know about where you're coming from.
Sijui ni wapi unatoka.
I come from a family where hatred was the order of the day.
Nimetoka katika familia ambapo watu wanachukiana,
But I thank God I'm standing here today.
lakini nashukuru Mungu nimesimama leo hapa, na ninaponena mahali hapa,
As I'm preaching here, my two brothers are also preaching somewhere.
ndugu zangu wawili wanahubiri mahali pengine.
The entire family is born again.
Familia yetu yote watu wameokoka kwa sababu mtu mmoja aliokoka.
Because one person got born again. Champions are never born.
Shujaa hawazaliwi,
We are all born ordinary.
sote tumezaliwa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Men who bring change
Japo watu ambao wanaleta tofauti
are men who have decided
ni watu ambao wameamua.
that things must change.
Japo ni watu wameamua lazima mabadiliko iwe.
Hallelujah.
Haleluya.
David appears in the battlefield
Japo Daudi anatokea katika mahala pa vita
and everything changes.
na kila kitu kinabadilika.
Now, who are these people I call champions?
Na je, ni hawa ni watu wagani nawaita mashujaa?
Who are these people that conquer where men fail?
Hawa ni watu wagani ambao wanaweza kushinda mahali watu wengine waliweza kufeli?
Who are these people that rewrite history?
Hawa ni watu wagani ambao wanabadilisha historia?
Who are these people that erect new monuments?
Hawa ni watu wagani ambao wanaweza kuweka mnara ambao inaashiria ushindi?
Who are these people that brings hope back to the family where there is no hope?
Hawa ni watu wagani ambao wanarejesha tumaini mahali ambapo tumaini haiko?
Allow me to bring to your attention, church.
Acha nikaweze kuelezea jambo hili
You are not just born again to go to heaven.
ya kuwa hujaweza tu kuzaliwa tena ili ukaende mbinguni.
You are born again to represent Christ here.
Umezaliwa upya ili ukaweze kumwakilisha Yesu mahali hapa.
And Christ is a winner. He's a winner.
Ya kuwa yeye ni mshindi, lazima uwe mshindi.
And you must be a winner. Christianity
Ya kuwa Ukristo
is not just to be enjoyed.
sio tu wa kuweza kuburudika.
Christianity is to conquer the world for Christ.
Ukristo ni kuweza kushinda madunia kwa sababu ya Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Now, when David appears,
Wakati Daudi anatokea, mambo yanabadilika.
things change. What was in David
Nini kilikuwa kwenye Daudi
that you need to learn from so that you may change?
ambacho unafaa ujue ili ukaweze kubadilika?
Number one,
Moja,
offers themselves when others are not willing to face challenges.
ni watu ambao wanajitolea wakati wengine hawataki kuweza kuyaona zile changamoto.
Champions offer themselves
Mashujaa ni watu ambao wanajitolea
where others are not willing.
mahali ambapo wengine hawataki kujitolea.
Those who have qualifications are not willing.
Wakati ambapo wengine hawataki kujitolea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Pastor said something.
Mchungaji alisema jambo wakati alipokuwa mgonjwa.
When he was sick, there are those who are praying.
Kuna wale waliokuwa wanaomba, kuna wale waliokuwa wanatembea.
There are those who are visiting. He still remembers.
Na wale na anasema
And he says, these are men of war.
ya kuwa hawa ni watu wenye vita,
They offered themselves.
wanajitolea.
The Bible says in verses number 32,
Biblia inasema katika mstari wa 32 ya kuwa Daudi anapotokea,
when David appeared, David said to Saul,
Daudi anamwambia Sauli,
let no one lose heart on account of this Philistine.
ya kuwa Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu Mfilisti.
Your servants,
Mimi mtumishi wako, amen,
praise the Lord. Your servants.
mimi mtumishi wako.
Can you read in Kiswahili all of it?
Okay.
32.
Inasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti.
Your servant will go
Ya kuwa mtumishi wako ataenda na ataweza kupigana na huyu.
and fight him. David appears in the battlefield.
Daudi anatokea katika vita
He finds there is no battle going on.
na anapata hakuna vita inaendelea.
When the father sent him,
Na wakati baba yake alimtuma,
the father told him to go and see how the battle is and how their brothers are faring.
baba yake alimtuma akaweze kuona jinsi vita inaendelea na jinsi ndugu zake wanaendelea.
He appeared as a bread bringer.
Na alitokea kama yule wa kuleta mkate.
Hallelujah. It does not matter how you appear.
Haleluya! Haijalishi jinsi unavyotokea, kile kinachomaanisha ni kile unachokibeba.
What matters is what you carry. So when he appears there and he hears Goliath speak,
Wakati anatokea na anasikia Goliathi ananena na anauliza swali
then he asks a question. What will be done
ya kuwa ni nini kitatendwa
to a man who fights and defeats this man?
kwa yule ambaye atapigana na Goliathi na ashinde.
Na akasikia. Akasikia.
And he heard.
Akasikia.
And he heard.
Every time you conquer their benefits,
Na wakati mwingine unaposhinda kunayo faida.
the king will exempt his family from paying taxes.
Ya kuwa mfalme ataweza kufanya familia yake wasikaweze kulipa ushuru,
The king will give him his daughter for a wife.
na mfalme atampa mwanawe msichana kama mke.
And when he had the things that were promised,
Na alikuwa kuna mambo mengi aliahidiwa, na ndugu zake wakasema,
the father said, wacha ujanja yako, umekuja kuona vita. The question is, kulikuwa na vita?
and they told him, you have come to see the battle.
Hakukuwa na vita.
Where is the battle?
Even here.
Na hata hapa,
No, you know, Pastor just allow, I know you're a pastor. I have an apostle. Even here, there are people wakiona mtu mwingine akijitokeza ati anaingia hapa, anasimama hapa.
hata hapa. And there are people when they see someone standing here,
Hapa. Ati umetoka huko umekuja hapa.
and you have come and you have stood here,
Ati wewe pia unaweza tafsiri.
and you can also translate, and you can also sing.
Ati wewe pia unaweza imba. Watasema hiyo kimbelembele yako tutaona mahali itafikia.
They will say, amen.
See, I told you I've been here for a few years. I know what happens here.
Na nimuelezea, nimekuwa hapa kwa muda mfupi na najua kile kinatendeka.
Hata mimi niliambiwa hivyo. Hii kuhubiri kuhubiri kwenu hamtahubiri kwa hii estate. Nikaambiwa na ndugu mwenye ameokoka.
And there is a brother who told me, this preaching that you do, you won't preach in this church.
Lakini tukahubiri hubiri bado tunahubiri hubiri.
This preaching that you preach here, you won't do it.
So David appears
Na Daudi akatokea
and is taken to Saul.
na akapelekwa kwa Sauli.
Saul sees a young man who is not qualified to fight,
Sauli anaona kijana mdogo ambaye hafai kupigana,
but he offers himself.
na akajitolea.
Tell your neighbor, offer yourself.
Ambia jirani yako, jitolee.
Champions offer themselves.
Mashujaa wanajitolea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The moment you offer yourself, God amplifies your strength.
Wakati ambapo unajitolea, Mungu anakuongezea nguvu.
So he tells Saul,
Na anamwambia Sauli
let no man lose account on this because of this man.
ya kuwa mtu yeyote asikuwe na woga kwa sababu ya mtu huyu.
I am going to face him.
Ya kuwa ninaenda kupigana naye.
Hallelujah.
Amen.
I am going to face him.
Ninaenda kupigana naye.
Is there a budget in the church?
Ya kuwa je, kunaye yule kanisa?
Is there a budget that needs to be sorted?
Kunaye bajeti katika kanisa?
Pastor, don't worry.
Mchungaji usijali,
I am going to bill it out.
nitaweza kuchukua hiyo na nita.
Is there people that are needed to go and pray for a sick?
I am going to be there.
I'm going. Nitaenda.
Are we having a kesha?
Tuko na kesha je?
Pastor, don't worry.
Mchungaji usijali.
We'll spend in the church.
Tutaweza kutumikia Mungu.
They offer themselves.
Wanajitolea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The things of God don't come easily.
Vitu vya Mungu havikuji kwa rahisi.
I know we love people who come and tell us, I see you going to America. Going to America in the next 3 months.
Najua tunapenda watu ambao wanasema ninaona unaenda Amerika miezi 3 iliyopita.
And you say a big amen.
Na tunasema amen.
Then when I ask you, what are you going to do in America?
Na ukiulizwa nini unaenda kufanya Marekani?
Ati naenda kutafuta kazi.
And you are saying I'm going to look for a job.
Hapa hakuna kazi.
Kwani is there no work here?
Mzee, hii umri umeishi, naona umekomaa. Kama kwa jirani imejengwa vizuri, utahama kutoka kwenu uende kwa jirani, maana chakula iko. What should you do? Jitafutie ujenge kwako. Waafrika, Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hapa mtanipenda.
I know here you won't love me for that.
But that's what God wants me to preach.
Na hicho ndicho Mungu anataka tukanene.
God has endowed us with enough here.
Na Mungu ameweza kutupa kile ambacho kinatosha mahali hapa.
Sasa hii wamama wengi wanalia wakiomba sana.
And today many women are crying and they are praying.
Maana watoto wako Qatar, sijui wako wapi, wako pale, watoto sijui wanaweza kufa Saudi Arabia, lakini wenye wako na watoto hapa wanakula wanalala kabisa.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana
And David offers himself.
Na Daudi anajitolea.
So number one, champions are those who offer themselves.
Ya kwanza, mashujaa ni wale ambao wanajitolea.
Number two, can you appreciate Pastor Steve?
Ya pili, tumpigie mchungaji Pastor Steve.
There's something he said. They trust in God totally.
Ya pili ni wanamtumainia Mungu kwa moyo wao wote.
Saul looks down upon David
Sauli anamwangalia Daudi na anamdharau.
and he tells David, you cannot go and fight Goliath.
Na anaambia Daudi, hawezi enda kupigana na Goliathi.
He has been fighting since his youth.
Amekuwa akipigana tangia ujana wake.
You are just a young boy.
Sio kama kijana mdogo.
How can you face him?
Wewe utapigana naye aje?
That I want to go for 30 days of fasting.
Jakuwa mimi nataka kuenda siku 30 ya kuomba na kufunga.
I said, what 30? Be wise.
Kuwa mwenye maarifa.
Be wise.
Kuwa mwenye maarifa.
Mungu sio ndugu yako.
Jakuwa
Mzigo ya kanisa ni ya Yesu, sio yako.
the burden of the church is not yours, it belongs to God.
Na kama ni lazima enda half day.
And if it is a must, go for half day.
Because when I look at you,
Kwa sababu nikikuona
you cannot go 40 days.
hauwezi enda siku 40.
Some of us have gone 40 days.
Wengine wetu tumeenda 40.
Tukakuja tukakonda mpaka tukaisha.
And we were so slender until, and we did not die.
Lakini hatukukufa. Hatukukufa.
We did not die.
Sasa hii hata ukitangaza half day hapa, mtu anakunywa breakfast asubuhi mapema.
And right now if you declare half day today,
Tofauti kati yetu na our brothers the Muslim is that when we fast, we fast. We don't turn days to turn to night and night to turn to days.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Verses number 34. Read verses number 34 to 37.
Mstari wa 34 inasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi.
37.
Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti aliyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
Hajatahiriwa.
Mwenye asiye
Tahiriwa.
tahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Aha.
37.
Aha.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Sauli akamwambia Daudi, enenda
Go and the Lord be.
na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Hallelujah.
Amen.
Saul is real.
Ya kuwa Sauli
He's telling David,
anamwambia Daudi
this man has been fighting.
ya kuwa mtu huyu amekuwa akipigana,
We don't have any record of you in a fight.
hatuna rekodi yoyote ya kuwa wewe umekuwa ukipigana,
Your CV does not qualify you to face him.
kwa sababu wewe hustahili kupigana naye.
I know there are things your CV does not qualify you for.
Najua kuna vitu ile barua yako ya kazi hauistahili.
Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe.
Women, praise the Lord.
Je, mumewahi sikia mtu akisema na ni nini aliona kwa huyu mwanamke ndiye akaamua kuchagua kuoa? Mumewahi sikia kitu kama hiyo? The CV does not qualify you.
Ya kuwa lile barua lako rasmi aliuistahili.
Ati mtoto wa nani ameenda sasa yeye ni engineer. Ati alipitia mlango gani? The CV does not qualify you.
Barua yako rasmi hauistahili.
And Saul is very right.
Na Sauli alikuwa sawa.
The family of Jesse are known to be men who are keeping little sheep.
Ya kuwa familia ya Jese walijulikana kama wale waliokuwa wanachunga kondoo.
Wachache.
They were so small.
Unajua kuna kondoo na kuna kondoo wachache.
There is sheep and there is a herd of sheep and there is little sheep.
Ati kwa hiyo boma, hiyo boma hata kunanga kitu. By the way, ile kijana yake anakuanga Nairobi, tunakuanga anakuanga watchman kwa kampuni ya Muhindi. I'm talking real life. There is something they don't know about David.
Kuna kitu moja hawakujua kuhusiana na Daudi.
Wewe naye kila kitu kwako imejulikana.
I knew everything, it is known. Everything, it is known.
Ukinunua kijiko unaandika kwa Facebook.
If you buy a spoon, you write on Facebook.
Hallelujah.
Amen.
You are as plain as the sky.
Ya kuwa wewe unajulikana,
Unaona kama kuna mawingu inaonekana, kama hakuna inaonekana, ikifika usiku inaonekana.
wewe ni kama unaona.
But David is saying,
Lakini Daudi anasema
there is something you don't know about me.
ya kuwa kuna kitu ambacho hujui kunihusu.
So you are a king, but you don't know the people that you are ruling.
Ya kuwa Sauli wewe ni mfalme, lakini hujui wale watu unaoongoza.
I've been taking care of my father's sheep.
Nimekuwa nikiongoza kondoo wa baba yangu, na wakati ambapo simba anakuja, wakati ambapo dubu anakuja, niliweza kupigana nao.
And when a lion comes, when a bear comes, I am able to handle them. I have been trained in the wilderness.
Nimeweza kujitayarisha katika jangwa.
There is something I've gone through that my brothers never went through.
Kuna kitu ambacho nimepitia ambao ndugu wangu hawakupitia.
There is something I've gone through that you did not go through.
Kuna kitu nimepitia ambacho kupitia.
When they take a sheep, I don't run away.
Wanapochukua kondoo sitoroki, ninawafuata, na kwa mkono wangu nimeweza kuua simba, kuua dubu.
I follow them with my bare hands. I have been able to kill the lion, to kill the bear. I know the God who has delivered me from the hands of the bear and the lion.
Ninajua Mungu ambaye amenikomboa kutoka ya dubu na simba, na Mungu anaposema yeye jana, leo, hata milele, Mungu ataweza kunikomboa
But God, when he said, is the same yesterday, today, and forever. That God will be able to deliver me from the hand of Goliath.
kutoka mkononi mwa Goliathi.
Beast killers
Japo wale ambao wanaua wanyama wa ajabu ajabu
don't fear mortal men.
hawaogopi watu ambao wanaweza kufa.
Beast killers don't fear mortal men.
Wale wanaoua hawaogopi wanadamu.
Hallelujah.
Amen.
Wewe baada ya kutoka hapa maombi kesha, unaenda kwa duka ya Mhindi mwenye hata ajui Mungu. Anakwambia sasa ni saa ngapi? Umechelewa na dakika 2. Sasa ni saa ngapi? Mama yako jinga wewe. Sema boss, mama yako mjinga. Yes, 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 yes. That's the day I leave work.
Hiyo ndio siku natoka kazi.
Because when I was praying, I was praying for his job.
Wakati ninapokuwa naomba,
Ama ukiajiriwa, ukiombea kazi, unaombea kazi ya nani?
if you are employed,
Ya mdosi.
Sasa kama ametukana mwenye anaombea kazi yake, toka. Maana Biblia inasema ya kwamba as long as Joseph was in Potiphar's house, everything was flourishing.
Na Biblia inasema kama vile Yusufu alipokuwa katika nyumba ya yule mkuu wa Misri, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri.
So David says, I have faced both the bear and the lion,
Na Daudi anasema nimeweza kupigana na dubu na simba
and I left them cold dead.
na nikaweza kuwaacha wakiwa wamekufa, na huyu Mfilisti atakuwa kama hao.
This Philistine will be like them. Why?
Mbona?
Not because he has defied me. He has defied the armies of the living God.
Sio kwa sababu amenikaidi, bali amekaidi wanajeshi wa Mungu.
How many belong to God here?
Wangapi ni wa Mungu?
Anything defying you is defying God himself.
Kile kinachokukaidi kinakaidi Mungu mwenyewe.
The Bible says you are the eyeball of the Lord.
Biblia inasema ya kuwa wewe ni kama lile
The Bible says whoever blesses you, God will bless.
Biblia inasema ya kuwa yule ambaye atakubariki atabarikiwa.
Whoever curses you, God will curse. Whoever curses you, God will curse.
Na yule ambaye anakulaani pia yeye atalaaniwa.
The Bible says, if you are trusting in God, he shall not allow you to suffer shame.
Biblia inasema kama unamtumainia Mungu atakuacha ukaweze kupata aibu.
So because of that, I put my trust 100% in God.
Kwa sababu ya hiyo ninaweka tumaini langu 100% kwa Mungu.
Champions, they trust God totally.
Mashujaa lazima wamtumainie Mungu 100%.
They see beyond dangers and all the risks.
Wanaona zaidi ya lile hatari na zaidi ya lile hatari liliyopo.
You want to be a champion?
Unataka kuwa shujaa?
Be ready to see beyond dangers and all the risks.
Lazima ukaweze kuwa tayari kuona zaidi ya hatari ama lile onyo liliyopo.
Verses number 7.
Mstari wa 7
No, start from 4.
kuanzia 4.
We are almost through. Don't worry.
Na tuko karibu kumaliza, usijali.
We don't preach for a long time.
Hatuhubiri kwa masaa mingi. Inasema, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shubiri 1.
Hebu soma hiyo Kiswahili, hiyo mikono 6. I want you to see the challenge that David is facing. I want you to see if you can draw Goliath, draw Goliath. Kabla hujasoma. I want you to listen.
Ningependa usikie
Goliath is not a story.
ya kuwa Goliathi sio tu hadithi tu.
Goliath is a real person.
Goliathi alikuwa mtu ambaye alikuwa anaonekana yeye ni mwanadamu,
He's a man. The grandsons, the giants that were found there are the grandsons of Anak.
na hao walikuwa wale watoto wa Anak.
Now, I want you to see, draw him.
Ningependa ukaweze kusikia. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1.
9 feet. I am 6 point, six point, six point, no, nine, I'm inaitwa 6 feet. Me, I'm 6.
Urefu yake yeye ni futi 6.
I know this lady, Mama Fiona. Huh?
Ninamjua Mama Fiona.
Wait, Mama? No, yule msichana wako, yule. Huh? Yule tulikuwa naye mahali. Na wewe. Yule secretary. This daughter you know. Yeah? Ako wapi? Look at her. Amejificha pale. Now, hebu simama. Simama tu mami, simama wewe. Aha. Wewe uko na fiti ngapi? Ama hujawahi pimwa?
Uko na fiti ngapi?
6 point? 6.2 somewhere there. Now, Goliath, hebu inua mkono hivi. Bado haifikii Goliath.
Akiinua mkono hivyo bado afikii Goliathi.
Urefu wa Goliath. I want you to draw Goliath in your mind. Then we are going to compare Goliath with the problem that is making you not to sleep. Endelea kusoma.
Na tunaenda kumlinganisha Goliathi na kile unaweza
I just sit. Aha. See, 9 feet tall. Aha.
Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani.
Helmet of bronze. Hapa amefunika kichwa.
Tena amevaa dari ya shaba.
His head, and he wore a coat. Coat ya chuma imefunika kifua.
God.
Endelea.
Na uzani wake ile dari ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba.
Aha, unaona weight ya hiyo? Endelea.
Tena amevaa mabamba ya shaba mguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake,
Aha. Aha.
na mti wa mfumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake.
Aha. Na sikuacha tu hapo, amevaa hivyo. Then hatembei peke yake, kuna mwingine anakuja mbele yake. Aha. Huyu anaitwa nani?
Haya, anaendelea.
Hakuji tu, ako na security still. Aha.
Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Those guys had the right to fear.
Na hao watu walikuwa na haki ya kuogopa.
Ukiangalia tu Goliathi
If you could see Goliath
na vile amevaa.
and how he was dressed.
Jana niliona mke wa Kindiki, sio Ruto, mke wa Kindiki.
Yesterday when he saw the wife to the deputy president,
Nilimwona mahali alikuja hapo.
when he saw her where she was,
Just stand.
simama tu.
She's your size.
Ako,
Height, hata mwili. Umri ni amekushinda naye. Na amejipodoa mafuta maana pesa ilikuwa. Wa kabla akuje,
Before she comes,
magari zote zilitolewa kwa barabara.
all vehicles were removed on the road.
Na security that was there.
And the security that was there.
No one Uhuru says we want power.
Ndio maana na ile usalama iliyokuwa mahala pale, ndio maana Oburu anasema tunataka power.
Security that was there. Na ili afike,
Before she arrives,
kuna magari ya askari zilikuja.
there was policemen that will come.
Land Rovers tatu zimesimama katikati ya barabara, sasa hakuna kupita.
And they will stand on the middle of the road.
Na akapita.
And she passed.
Barabara watu walikuwa wanafanyiwa hivi hivi, because power is around.
And everyone was just
So Goliath is coming.
Na Goliathi anakuja.
And she says, I want to face one of you.
Na anasema kuwa nataka kupigana na mmoja wenu.
Pastor, that's just as will you face Goliath in that level?
Mchungaji, utaweza kupigana na Goliathi katika hali hiyo?
But this is the person.
Lakini huyu ndio mtu.
David is seeing all this.
Na Daudi anaona mambo haya yote.
And he sees the size of the javelin.
Na anaona ile uzito wa mkuki.
He sees how this man is big, is well built.
Na anaona mtu huyu ameweza kujengeka na ni mkubwa.
He sees how this man is armed.
Na anaona jinsi mtu huyu amejihami.
The testimony is that our army cannot face him.
Na ile ushuhuda ni kuwa watu wao hawezi wakapigana naye.
But still David says, it does not matter how big he is.
Na Daudi anasema haijalishi yeye ni mkubwa kiasi gani.
The others are saying, Goliath is too big to face.
Wengine wanasema ya kuwa Daudi ni mkubwa ili siwezi pigana naye.
David is saying contrary.
Na
He's saying Goliath is too big to miss.
anasema Goliathi ni mkubwa, siwezi nikamkosa.
That problem that your people fear
Na hiyo changamoto ambayo watu wako wanaogopa,
is the platform for your elevation.
hapo ndipo mahali pa wewe kuinuliwa.
Those who never excel
Wale ambao hawafaulu
celebrate the success of those who face challenges.
wanaweza kushangilia. Wanashangilia wale ambao wanapigana na changamoto.
If you want to be celebrated, face what others fear.
Ukitaka kushangiliwa, pigana na kile ambacho watu wanaogopa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell your neighbor they see beyond dangers and risks.
Ambia jirani yako wanaona zaidi ya onyo ama hatari iliyoko.
I brought a change in my village.
Na aliweza kuleta mabadiliko katika kijiji chake.
Kwanza niliambiwa nimepewa 3 months nikufe.
And he was told that he was given 3 months to live.
And I was just 1 year in salvation. 1 year.
And he was just 1 year.
1 year.
Alikuwa tu mwaka mmoja katika kuokoka.
1 year. Na sasa hivi tayari nimeshamea pembe ya kukanyaga Nyamira.
At that time he has grown horn. And he will step Nyamira.
Ati baba amekufa.
That his father is dead.
Wanataka kuninyoa. Ati unajua tuna sio kwamba tunajua umeokoka. Hata tulishasikia I was just one year. Tumesikia umeokoka. Lakini unajua utakuwa na watoto. Sasa usifunge watoto wako. Hatukati yote, tunatoa tu kidogo. Nikawaambia kama baba alikuwa anataka nywele yangu, angeniitisha akiwa hai. Nikapewa miezi ngapi? Najua kuna watu hapa wananyolewa. Mko hapa. Na mkikuja hapa, Bwana ameniongoza. Wachana na mimi. Wenye waliniambia wote nimerudi nikawazika. Mimi bado niko naendelea. Hallelujah. Wakati nilikuwa najenga boma yangu, nilifanya what is not being done in our village. And it became now an example. Hata si Richard alifanya. Na hakuna kitu ilimfanya. Sasa I've changed the trend of how people are building. Tell your neighbor you can bring a change.
Ambia jirani yako unaweza kuleta mabadiliko.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They undergo trainings through hardships and diverse circumstances and obstacles.
Wanapitia kutayarishwa katika changamoto.
Usiogope changamoto.
Don't fear problems.
What happens when Saul wants to kill David?
Nini kinatendeka? Ya kuwa wakati ambapo Sauli anataka kumuua Daudi
For 24 times,
kwa mara 24,
Saul alijaribu kumdunga na mkuki.
Sauli alijaribu kumdunga na mkuki
Maana alikuwa tisho.
because he was a threat.
But there's something David knew.
Lakini kuna kitu Daudi alijua,
That in the secret place, he was anointed to take over from Saul.
ya kuwa katika mahali pa siri aliweza kupakwa mafuta akachukue baada ya Sauli.
The problem with the church today,
Shida ya kanisa siku ya leo,
we don't know who we are.
hatujui sisi ni akina nani.
Ati Akothee is a role model.
Ya kuwa Akothee ndio kama mfano wako.
Nikakutana na some young man, young lady. She's telling me, you know the book I'm reading, man of God? I'm reading Bad Girls in the Bible.
Tunajua kitabu ambacho nasoma mtumishi wa Mungu.
Bad Girls in the Bible.
Ya kuwa ninasoma kitabu ambacho kimeandikwa
Ati Jezebel is a role model to me.
ya kuwa wasichana wabaya katika Biblia.
Hallelujah. For 24 years times, David escaped the spear of Saul.
Ya kuwa kwa mara 24.
Because God was protecting him for something.
Kwa sababu Mungu alikuwa anamlinda kwa sababu ya kitu fulani.
And this was the day of his manifestation.
Na hii ilikuwa siku ya kutokea kwake.
Wengine wetu tukiona, we miss the opportunity. We miss the opportunity.
Some of us, when we see it, we miss the opportunity.
I want to say something in a low tone.
Kuna kitu nataka kusema kwa sauti ya chini.
When God wants to elevate you,
Wakati Mungu anataka kukuinua,
he uses unfamiliar ways and situations.
anatumia njia ambazo hazieleweki.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
God, if he wants to elevate you, Jeremiah,
Akitaka kukuinua Jeremiah.
ataleta hali yenye sio kawaida, yenye itafanya watu wengine watoroke ili ubaki peke yako.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So it does not matter what you are going through.
Haijalishi kile unachopitia.
There's a sister who said hata hajui kama bosi yake atafanya nini, anaweza kukufukuza.
There's a,
Lakini shukuru Mungu, si umesema ndio umekuja Nairobi? Ha? Si umeshakuja? Umekuja na Mungu anajua. Kama ilikuwa mpango ya Mungu ukuja kufukuze, njia nyingine iko. God does not allow one door to be closed bila kufungua nyingine.
Amen.
Mimi nilifukuzwa. Na sio nilitafuta kazi. Walinitafuta. Nikaenda, nikawasaidia, nikawatengenezea what they wanted. The moment I just sent, I clicked the president of the organization na nikampatia the document he wanted, leadership. Huh? Material, nikamtumia.
Miaka Monday, Tuesday asubuhi nikiingia, routine was go through the emails, respond to what you're supposed to respond to. I get a termination letter. Then he say, not because you have done anything wrong, but this thing has happened in your department. You are not directly responsible, but as the leader, you now take responsibility. And I typed, I say, thank you. I accept what has happened. Thank you for giving me the opportunity to serve with you. And you introduced me to many people. I know a lot of things that I never knew. God bless you. We meet in the next life. 3 months down the line, we meet at Hilton Hotel, director to director. Same table, taking tea together. And we are discussing as friends. Wengine wetu tukiachishwa,
Some of us, when we are discontinued from work,
even those who don't come to church will know.
If hata wale ambao hawakuji kanisani watajua.
Wapendwa, msimame na mimi kwa maombi. Shetani amenivamia na Mungu ndiye anafungua mlango ingine. Tell your neighbor, be in the spirit.
And God is tell your neighbor, neighbor, kuwa katika roho.
Tell your neighbor, be in the spirit. Hallelujah.
Amen.
They know that the battle belongs to God.
Wanajua ya kuwa vita ni ya Mungu, ya kuwa kunaye mshindi.
And there is always a winner. It does not matter the magnitude of the war.
Haijalishi vita ni kubwa kiasi gani.
The Bible says in Exodus 14,
Biblia inasema ya kuwa katika kitabu cha Kutoka 14, 13:14, Biblia inasema
Exodus 13:14, the Bible says, when the children of Israel were leaving Egypt,
ya kuwa wakati wana wa Israeli walitoka Misri, walifika mahali
they reached a place where the Red Sea was ahead of them.
ya kuwa mahali ambapo lile bahari lilikuwa kule, kulikuwa na mlima, kule kulikuwa na mlima, na walipoangalia nyuma, Farao alikuwa anakuja,
On this side there was a mountain. The other side a mountain. When they looked back, Pharaoh was coming with chariots and warriors.
walikuwa wanakuja na magari na mashujaa,
They were going to catch them, capture them and take them back.
wawachukue warudishe.
They began crying.
Walianza kulia na wakamlilia Musa na wakamwambia Musa, mbona ulituleta tukufe hapa?
They turned to Moses and they told Moses, why did you bring us here to die? You have left us in Egypt.
Ungetuacha Misri.
Moses turned to God and he asked God, and God said, don't cry.
Musa akamgeukia Mungu na akamuuliza Mungu na akasema, msilie, msilie, ambie watu wasonge, waambie watu wasonge.
Stop crying. Tell the people to move on. Tell the people to move on. And Moses said, move on.
Na Musa akasema, songa
Stand still. Yes, you are going to see the deliverance of the Lord.
na mtaona ukuu wa Mungu na Wafilisti wale ambao mnawaona leo hamtawaona tena.
The Philistines that you see today, you will never see them again. When the battle rages high,
Wakati vita ni kuu zaidi,
God rises up for his people.
Mungu anainuka kwa sababu ya watu wake.
And God did the unthinkable.
Na Mungu alifanya kile ambacho mtu hawezi fikiria.
The first time in history
Katika mara ya kwanza kwa historia,
that the lake
ya kuwa lile bahari
decided to say, I obey the voice of the Lord.
lilisema, nitaweza kutii sauti ya Mungu.
And the Bible says, the waters upstream
Na Biblia inasema ya kuwa zile maji zilizokuwa katika mlima, they went up,
zikapanda. The ones downstream
na zile zilizokuwa huko chini, they went.
zikatoroka. And here kukawa na barabara, sio ya matope,
Na hapa there was a road. It was not a road of mud.
sio ile ya matope ulitembea ukienda kesha, ikawa vumbi. When you hear the voice of God,
Unaposikia sauti ya Mungu,
miracles become the order of your life.
miujiza inakuwa kawaida maishani mwako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says, read 47, 45 and 47.
Na Biblia inasema
We are still in First Samuel. Hatutoki hapo. We have three scriptures, then we are through.
47, 45 and 47.
Aha.
The Bible says, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unajijua, unanijia mimi na upanga
Aha. Aha. Unanijia na upanga.
na fumo na mkuki, Bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Aha.
Haya, 47. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawaita ninyi mikononi mwetu.
You come against me with a sword and spear and javelin. Your CV.
Barua yako rasmi.
Nanitisha naye. Mpendwa, ni nini inakutisha leo?
What is that that is threatening you?
Wengine you are here.
Maybe you are here
Na rent inakutisha.
and rent, it is disturbing your school fees.
School fees inakutisha. Your health inakutisha.
Afya yako.
Na Goliathi amesimama.
And Goliath has stood up.
David is telling him, you are coming against me with things that are visible.
Daudi anasema, unakuja kwangu kwa vitu ambazo vinaonekana,
But I come against you
lakini mimi nakuja kwako
in the name of the Lord Almighty,
katika jina la Mungu aliye mkuu,
the God of the armies of Israel,
Mungu ambaye ni Mungu wa mfalme,
whom you are defying today.
Yule uliyemdhihaki leo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord will hand you over to us.
Ya kuwa Mungu ataweza kupeana wewe kwetu, na nitaweza kukupiga chini,
And I will strike you down and hand you over
na nitaweza kukumalizia na kukata kichwa chako
and cut your head. Give your carcasses to the birds of the air
na kupeana mifupa yako katika wanyama na katika wale ndege
and the beasts of the field. And all those who are here
na wale wote walio malafu watajua ya kuwa vita ni vya Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli.
will know that the battle belongs to the Lord, who is the God of Israel. There is a God you carry.
Kuna Mungu ambaye umembeba,
Is stronger than your challenges.
ni mkubwa zaidi ya changamoto zako,
It's stronger than the problems that has making you to have sleepless nights.
ni zaidi ya zile changamoto ambazo zinakufanya.
There is a God that is in your side,
Kuna Mungu aliye upande wako
that when you mention his name, demons tremble.
ambaye unapolitaja jina lake mashetani yanatetemeka.
Become a champion and lead in making this God known.
Utakuwa shujaa na utaongoza katika hii vita takatifu.
Lastly,
Mwisho,
champions, they know that there is no turning back
mashujaa wanajua ya kuwa hakuna kurudi nyuma
when God has given them a case.
wakati ambapo Mungu amewapa mfano ama ameshapiga hatua.
The Bible says, 33,
Biblia inasema 33, Sauli akaweza kunena
Saul replied, you are not able to go against the Philistine and fight him. You are only a boy, and he has been a fighting man from his youth.
na Sauli
Just leave it there. Okay. 38. 38. Then Saul dressed David in his own tunic. He put a coat of armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened on his sword and over the tunic, and he tried walking around because he was not used to them. I cannot go on this in this, he said to Saul, because I'm not used to them. So he took them off. Then he took his staff and in his hand he chose 5 smooth stones from the stream and put them in his pouch, in the pouch of his shepherd's bag. And with his sling in his hand, he approached the Philistine. Read 48 and 49.
48 and 49. The Bible says, ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, walikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatua umo jiwe moja, akalitupa kwenye kombeo lake, akampiga Filisti katika kipaji cha uso.
Jiwe hilo likamwingilia kipajani, akaanguka chini kifudifudi. That is 49.
Aha, praise the Lord. So, read 50.
50. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo la jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama.
Aha.
51.
Aha.
Akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona
Just leave it there. Praise the Lord.
Amen.
Saul has defied David or underrated David.
Jakuwa Sauli aliweza kumdhihaki ama kumuonelea Daudi kama mwenye chini,
But at least to encourage him,
na ili kuweza kumtia moyo
he tried to dress him in his own tunic.
akampea mavazi yake.
Mwambie mwenzako ile haikufaulu nayo usiniletee.
Ambia jirani yako kuwa
Mwambie ile haikufaulu nayo usiniletee.
tell your neighbor that one that did not succeed, do not bring it to me.
Ati dada yangu, unajua ndoa ni ngumu. Mimi yangu ilinishinda. Lakini unajua ikiumana, eheri watoto wako wasome, wachana tu na yeye. Because by the way huyo mwanamume sio mzuri. Wewe ulishindwa ndoa, you cannot cancel ndoa. He dressed David in his tunic.
Alimvalisha Daudi mavazi yake.
Na tunajua ng'ang'ana tu, omena kama hifadhi vizuri, jaribu mayai. Na wewe uliwacha hiyo ukaenda kufulia Uria. Na tunataka pesa inakuja haraka. Inaishanga haraka kama imekuja haraka. So David says, I cannot walk on this.
Daudi anasema, siwezi tembea kwa hizi mavazi, siwezi pigana na hizi mavazi, sijazoea mavazi haya,
I can't fight on this. This is the anointing I'm used to. I know how to pray 5 hours.
ninajua kuomba masaa 5,
You cannot tell me to pray 2.5.
hawezi niambia niombe masaa 2.
And he leaves Saul with his many at a tunic and apparatus.
Nikamwacha Sauli na mavazi yake ambayo hakufaulu, na akaweza kumwendea Goliathi.
And he faces Goliath. Na Biblia inasema akachukua jiwe.
And the Bible says, na akatoa jiwe.
Unakumbuka vile Goliath alikuwa amejifunika? Mnakumbuka? Kuna mahali ilibaki. Ni hapa tu. Mwambie mwenzako Mungu anajua mahali pa kulenga.
Tell your neighbor, God knows where to aim.
Akarusha. Mungu akapeleka vile wa Amerika na wa Iran wa Israel wakitaka kupiga hii nyumba watairusha tu na ikuja anguke tu. Pa! Hiyo wametoka kwa Mungu kwa hii scripture. Kulenga na kuachilia mahali ndipo. Mungu akaileta hapa. Goliathi akaanguka. Nani anajua alianguka namna gani? Nimesema kifudifudi. Kifudifudi kuanguka namna gani? Yaani wewe nikikurushia mzee, pai kugonge hapo utaanguka wapi? Utaanguka. Na kwa nini ameanguka hivi? Every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Hallelujah.
Amen.
I want to close by saying,
Na ningependa kumalizia nikisema unaweza kuwa shujaa.
you can be a champion. David went to the battlefield as a package deliverer.
Na Daudi alienda kwenye vita kama yule wa kupeleka mkate,
He used the Philistines' sword to cut his head.
na alitumia lile upanga ya yule Mfilisti kukata kichwa chake.
And when the Philistines saw that their champion was dead,
Na wakati Wafilisti walipoona shujaa wao amekufa,
they applied a principle.
wakaweza kuweka lile kanuni fulani.
Kanuni. Tiendagi mana ya chama chuni. Hiyo hujasikia. Haleluya.
Amen.
Wakatoka mbio.
Wakatoroka
Wakatoroka. Wacha nikwambie, waliuliwa kama inzi yenye umepigwa dawa dumu, walikufa sawa sawa. Because a young man who was not trained in war came to the battlefield.
kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hakuwa ametayarishwa katika vita alikuja katika vita.
Why are you here? He went like a package deliverer.
Alienda kama yule wa kupeleka mkate, na alikuja kama shujaa ambaye ni maarufu.
He came back as a celebrated hero. Allow me to bring it home.
Acha niuelezee, acha nirudishe nyumbani.
Your
Ya kuwa uwepo wako katika kanisa hili, uwepo wako katika familia yako,
your presence in your family, your presence in the community where you are,
uwepo wako katika lile jamii uliyoko, uwepo wako katika taifa hili,
your presence in this nation, the fact that you are living in this earth
ya kuwa kwa sababu unaishi katika dunia hii haiko bure.
is not in vain. You are born for a purpose.
Uliweza kuzaliwa kwa sababu ya kusudi fulani.
Don't belittle yourself.
Usikajidharau, usikaweze kutaka kuwa mfano ya watu ambao hawajafaulu.
Don't copy failures. You can achieve it in life.
Unaweza ukafaulu katika maisha, unaweza kuleta tofauti, unaweza kuwa shujaa,
You can bring a change. You can be a champion. You can make a difference.
unaweza kuleta mabadiliko.
The Bible says in 1 Samuel 18,
Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 18 mstari wa 6 hadi 9, walipokuwa narudi nyuma,
verses number 6 through 9, when they were going back, the women were praising David.
ya kuwa wanawake walikuwa na msifu Daudi, walikuwa wanasema
They were saying, Saul has killed his hundreds, but David has killed his thousands.
ya kuwa Sauli ameua mia mia, lakini Daudi ameua elfu kwa elfu.
Saul was the king, but David was the champion.
Ya kuwa Sauli alikuwa mfalme, lakini Daudi alikuwa shujaa.
It's not about position.
Sio kuhusiana
It's about preparation.
ni kuhusiana na matayarisho.
It's not about what you have, the years you've lived.
Haijalishi miaka ambayo unaishi, ni kuhusiana na Mungu, sio kuhusiana na
It's about the God you carry. It's not about your size. It's the size of the God you carry.
ni kuhusiana na hali ya hiyo Mungu.
This afternoon, church, I came with the good news.
Nimekuja na habari njema.
I don't care what your pastor speaks.
Haijalishi,
I don't care what you fear. I don't care how they have described you.
sijalishi nini unaogopa, sijui
You might have failed yesterday.
sijui nini kilitendeka jana, labda hukufaulu,
You might have failed. But you can make up your mind and start rising today.
na unaweza
Start rising today.
ya kuwa kuanzia leo, acha niseme,
Allow me to say, you never chose where to be born, but you must choose where to die.
au kuchagua mahali utazaliwa, lakini lazima uchague utakufa wapi.
I refuse to die ordinary.
Nimekataa kukufa kawaida, nimekataa kufa kawaida.
I refuse to die ordinary. Poverty is not my portion.
Chagua umaskini sio yangu, kutofaulu sio yangu.
Failure is not my portion. When the battle rages, I know of a God that has been with me in the past.
Wakati vita inakuwa, ninajua Mungu ambaye amekuwa na mimi hataniacha,
He shall not leave me. He shall not forsake me.
hataniacha.
Men will leave you.
Watu watakuacha, Mungu hatakuacha.
God will not leave you. Child of God, this afternoon, if you can forget everything, remember this one.
Mtoto wa Mungu, mchana wa leo, kama utasahau yote, kumbuka hii.
You can make a decision and change your life.
Unaweza ukakata kauli na ukabadilishe mahali pako pa mwisho.
Your place of ending should be better than where you began from.
Inafaa ikuwe bora zaidi ya mahali ulipoanzia.
I don't know what you are going through.
Sijui nini unapitia.
God
Mungu
is concerned.
anajali.
You can go for gold medal.
Unaweza kuendea dhahabu
Become what God ordained you to be.
na ukaweze kuwa kile mtu Mungu ametaka ukue.
David was ordained to be a king.
Je, Daudi alifaa kuwe mfalme na akaweze kulinda mataifa.
Kings defend nations. You might not know who you are
Unaweza ukajua wewe ni nani
until you meet a challenge that is God's divine opportunity for you.
mpaka ukapata changamoto ambayo itakupa ile nafasi.
God is calling you to a task.
Mungu anakuita leo katika kazi.
God is calling you.
Mungu anakuita leo.
God is calling you.
Mungu anakuita leo.
It will not change by people laying hands on you.
Haitabadilika kwa watu kukuwekea mkono.
It will not change by you planting seeds of change.
Haitabadilika kwa wewe kupanda mbegu.
It starts in the heart.
Inaanza kwa moyo wako, inaenda kwa mawazo na katika mkono.
It goes to the mind. You must train your hands. You must train your hands.
Lazima ukaweze kufundisha mkono wako.
I came to say, champions were never born.
Nimekuja kuelezea ya kuwa shujaa hawakuzaliwa, mashujaa wanatengenezwa, na wanatengenezwa katika vita.
Champions are made. And they are made in the battlefield. Stand on your feet.
Simama katika miguu yako.
Stand on your feet.
Simama katika miguu yako.
Stand on your feet.
Simama katika miguu yako kila moja.
I want to make a very hard altar call.
Na nataka kuweza kuita watu wakuje hapa mbele.
A very hard altar call. Hard one.
Ile ambayo ni ngumu zaidi.
I I know if I said how many want to receive dollars next week, the whole church will come.
Najua nikisema wangapi wangependa kupokea dola, wengi wangekuja hapa.
But I want to make a very hard one.
Lakini nataka kuliita lile ambalo ni ngumu.
You are in this place and you know where you are standing.
Na uko mahali hapa. Na unajua mahali ambapo umesimama.
You know the family you are coming from.
Na unajua familia ambayo unatokea.
You know the house that you left when you are coming here.
Na unajua nyumba ambayo uliondoka ndio ukuje hapa.
You know that challenges and problems are the things that characterize your life.
Na unajua ya kuwa kuna changamoto na shida mingi ambayo yanahusiana na maisha yako.
And you are saying, I am offering myself
Na unasema ninajitolea kuleta suluhisho.
to bring the solution. If you are that person, you are getting to the battlefield and you are carrying the burdens of many.
Na kama ni wewe hapo, na tunaingia katika na unabeba mizigo ya wengi, wewe ndio tungependa tukuombee.
You are the person I want to pray for. That's the only person I was sent to.
Yule ndiye ambaye alitumwa ili akuje kwa ajili yako.
If you are that person, lift up your hands.
Kama ni wewe, inua mkono yako.
Lift up your hands.
Inua mkono yako.
And with those hands, come in front.
Na kama umeinua mkono, kuja tu mbele hivyo.
Just come in front.
Kuja tu mbele.
If you are part of the praise and worship team and you're not lifted up your hands, come behind me.
Kama wewe ni praise and worship na hujainua mkono yako, kuja hapa. Kuja hapa mbele praise and worship kama hujainua mkono.
Come, come, come. I request the minister of God to come.
Na ningependa watumishi wa Mungu waje. Praise and worship, just come, just come.
I want us to sing this song.
Tungependa tuimbe wimbo.
Holy Spirit, help me.
Holy Spirit nisaidie.
Help me, Lord.
Mungu nisaidie. Piga tu magoti kila moja.
Do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh, as we are singing that song, tell God what you want him to do.
Ambia Mungu kile ambacho unataka.
As the man of God lay hands on you, that God may intervene in your situation.
Wakati ambapo watumishi wa Mungu wanapotaka
That things may change. That your destiny may be realized.
ya kuwa desturi yako na hali yote unayopitia, na Mungu akaweza kuonekana.
That the challenges you are going through, God may come and intervene. I can see the grace is there. The grace is here.
Neema iko hapa na Mungu anatokea.
God is intervening. Speak to God. Speak to God.
Nena Mungu, nena Mungu.
Just speak to God. Your life is your life. Your situation is yours.
Hali yako ni yako.
Just speak to God.
Ongea na Mungu, ongea na Mungu.
Just speak to God. You are the champion.
Wewe ndiye shujaa, wewe ndiye shujaa.
You are the champion. In that family. You are the champion. In that family. You are the champion.
Wewe ndiye shujaa katika hiyo familia.
In that family. You are the carrier.
Wewe ndiye shujaa, wewe ndiye unaleta mabadiliko, unaleta suluhisho, unaleta suluhisho.
You are the chain bringer. You carry the solution. You carry the solution. Just call on God. Just call on God.
Muite Mungu, muite Mungu, muite Mungu, muite Mungu.
Just call on God. Just call on God. Just call on God. Raposakatalababa.
Shanda kabarakate, zanda kabarakate, yekete zena manakabaraka, zena manakabarakate, zena manakabaraka, shetekeberekataba, rakatalabaraka, yetekebelekalabalala, yetekebelekalabalala, rakatalabarakate, kentebelekalaba, rakateyekataba, yetekabaraka,
Riboseketele. Riababa. Holy Ghost, Holy Ghost.
zena manakaba,